Anaitwa Nelson Kishanda, niko pamoja na mke wangu mpenzi anaitwa Lugano.
Wow.
Mwaka jana kama mwaka umepita, baba alinipa unabii akasema, mbele naona jangwa, naona jangwa kubwa, lakini baada ya jangwa naona kuna mwanga mkubwa sana mbele. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuniambia hivyo, akasema Mungu anapotoa unabii haina maana itokee, maana yake kuna namna anaweza akafanya isitokee. Kwa hiyo tukaomba tukamaliza. Kwa kifupi ni kwamba nilikuwa nafanya kazi na kampuni yetu ambayo nilikuwa nafanya kazi ilikuwa inauzwa. Kwa hiyo maana yake ikiuzwa sisi zote tunakosa kazi, tunakuwa tuna kazi. Kwa hiyo baada ya kutafakari nikagundua kwamba jangwa sasa linakuja baada ya kukosa kazi, kwa sababu kuna mambo fulani fulani ambayo ulikuwa unategemea kuyafanya, maana yake tena unakuwa huwezi kuyafanya. Tukaendelea kusali pamoja na mke wangu na familia. Tukaendelea kusali, tunamuomba Mungu, tunafunga, tunahudhuria, tunajifunza. Kwa hiyo tumekuwa ikitokea hivyo. Lakini mwaka huu mwezi wa saba ambao umeisha, wa sita na wa saba, ikatokea nafasi ya kazi nyingine ambayo ni kama ile ile tena ni zaidi ya hiyo ambayo nilikuwa naifanya sehemu nyingine.
Amen.
Kwa hiyo mkataba ambao kwenye hiyo kampuni yetu ambayo inauzwa inaisha tarehe 31 mwezi huu wa 8, na hiyo kazi mpya inaanza tarehe 1 mwezi wa 9.
Amen.
Kwa hiyo kwangu mimi ni ushuhuda mkubwa sana. Kwa lile jangwa ambalo nilikuwa nalitegemea halipo tena kama baba alisema.
Amen.
Watu wanasema una bahati sana, lakini kwangu mimi sio bahati, ni Mungu.
Amen.
Ni Mungu kwa sababu ametenda. Na nikijaribu kuangalia, nikijitathmini mimi mwenyewe, sio kama nastahili sana, lakini Mungu amenistahilisha. Kwa hiyo mimi pamoja na watoto tumekuja kumshukuru Mungu. Sababu kilichotokea ukijaribu kuelezea kwenye akili ya kawaida upate majibu. Kwa hiyo ni muujiza ambao unaweza kuusema, ambao unaweza kuelezea hichi kitu ambacho kimefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli Mungu ni mwema sana na tuendelee kumshukuru, na Mungu wa madhabahu hii amejibu. Na hiyo nafasi imekaa wazi zaidi ya mwaka mmoja, ambapo kuna mtu alikuwepo, lakini kwa neema za Mungu na kwa rehema za Mungu nimeweza kuipata na naanza tarehe 1 mwezi wa 9.
Aha.
Amen.